You are watching to BW Media. Stay informed.
Habari mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa BW, nipende kukaribisha tena katika mfululizo wa vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Karibu tena katika somo la juma hili. Matumaini yangu kwamba ulibarikiwa sana na somo lililopita tulikuwa tunazungumzia chimbuko la uzima. Karibu tena katika somo la 10 juma hili. Tutakuwa tunazungumzia somo lenye kichwa kinachosema njia, kweli na uzima. Karibu mpenzi mtazamaji, ujumuike pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na fungu elekezi tutakalokuwa tunatembea nalo juma hili ni kitabu cha Yohana 1 mstari wa 14. Nayo linasema, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Hili ndilo fungu elekezi tutakalokuwa tunatembea nalo katika somo hili. Mpenzi mtazamaji, leo studio tunapoenda kujadili kwa undani kabisa somo letu hili la 10, studio hapa nitakuwa na wachambuzi wangu wa masuala ya imani. Nitakuwa na Mugisha Edwin, lakini pia nitakuwa na Maduhu Martin. Hao wote ni wachambuzi wangu, nitakuwa nao siku ya leo tukichambua kwa undani kabisa mada ya siku ya leo. Nami mtangazaji wako Miriam Esau. Leo studio nitakuwa na wachambuzi wangu wa masuala ya imani. Kama kawaida nilivyokutambulisha pale. Karibuni sana wachambuzi wetu.
Nashukuru sana.
Shukran.
Tunapoenda sasa kuanza kipindi chetu hiki, niweze kumkaribisha Maduhu atufungulie kwa ombi. Karibu.
Ombe. Tunasema asante Mwenyezi kwa kuwa pamoja nasi mpaka wakati huu. Tunapokuwa katika mjadala huu, Roho yako mwema akawe na kila mmoja wetu. Funulie, tufundishe mada hizi tukaweze kukuelewa wewe, katika jina lako Yesu, amen.
Amina.
Amina. Nashukuru sana na ombi hilo mpenzi mtazamaji linatupeleka moja kwa moja sasa katika mada yetu ya juma hili. Na kama nilivyokuambia, tuko somo la 10 lenye kichwa kinachosema njia, kweli na uzima. Karibu jumuike nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki mpenzi mtazamaji, ili uweze kujua ni vitu gani tunavyoenda kuviangalia. Sasa tunapoanza kwa utangulizi tu, ndugu Mugisha, uweze kutupitisha tuweze kuona tunaenda kuangalia vitu gani hasa katika somo hili.
Asante. Katika somo hili ambalo lina kichwa kinachosema njia, kweli na uzima, tunachokwenda kukiangalia hasa ni lile tukio la Yesu kuwaosha wanafunzi miguu, alafu tukitoka pale tutakwenda kuiona lile fungu kuu ambalo liko pale ambalo tunaona kwamba kwa nini Yesu anasema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Tutachambua kwa undani, na ili kwenda pamoja na mtazamaji wetu hapa tulipo tunazungumzia kitabu cha Yohana ambacho hichi kitabu kimegawanyika katika makundi makubwa manne, na haya makundi makubwa manne, kuna sehemu ya kwanza ni dibaji, inafata ishara, inafata utukufu na mwisho ni hitimisho. Na masomo ambayo tumejifunza mpaka sasa tumekuwa tukizungumza kuhusu dibaji na ishara, yani yale masomo ambayo yanaonesha kwamba Yesu ni nani kupitia mijadala iliyofanyika na zile ishara alizozifanya. Lakini leo tutahama kidogo na kwenda kwenye utukufu. Tunaona kwamba Yohana alizungumza, yani Yesu alizungumza nini ambacho kilionyesha utukufu wake. Kwa hiyo tutajifunza sana katika vipengele hivyo. Asante.
Asante sana kwa utangulizi huo. Naamini mpenzi mtazamaji atakuwa ameshaona ni kitu gani tunachoenda kuzungumzia. Ndugu Martin, sasa hapa tunaingia katika siku ya Jumapili yenye kichwa kinachosema nimewapa kielelezo. Hapa tunaona Yesu alivyokuwa na wanafunzi wake. Ni kielelezo gani hiki ambacho anakizungumzia hapa?
Kielelezo ambacho Yesu anakizungumzia hapa hakiishii tu kwa wanafunzi wake, bali pia kinagusa mpaka hivi sasa. Nimewapa kielelezo. Kielelezo ambacho Yesu aliweza kukitoa kikianzia na wanafunzi wake ni kielelezo cha yeye kuwatawadha miguu. Kielelezo hiki kilikuwa kina tafsiri kuu mbili hasa.
Tafsiri ya kwanza ni utumishi ama unyenyekevu. Yesu akiwa kama mwalimu, akiwa kama kiongozi, lakini akiwa kama Kristo mwenyewe anashuka chini, anaweza kuwatawaza wanafunzi wake miguu. Hii ikionyesha ni unyenyekevu wa kiasi gani ambacho hata Bwana aliye mkubwa, hata nafasi fulani anaweza kutumika kwa ajili ya wale walio wadogo. Kwa hiyo kielelezo namba moja hapo ni unyenyekevu pamoja na utii bila kujali nafasi na cheo. Lakini kielelezo namba mbili pia katika kielelezo ambacho Mungu Kristo alikifanya kwa kuwatawaza wanafunzi wake miguu ni upendo. Upendo kwa maana ya kwamba alikubali kuweza kuwanyenyekea, kuweza kudhihirisha, kuonyesha ile dhamiri yake ya ndani iliyokuwa ikimuongoza kwa upendo kabisa, na akaweza kuwatawaza miguu.
Asante sana kwa utangulizi huo na uchanganuzi huo mzuri kabisa. Yesu amewapa kielelezo wanafunzi wake kwa kuonesha unyenyekevu na kuonesha upendo. Maana tunaona hiki kitendo alichokifanya ni wanafunzi, ni katika kipindi kile ni mtumwa aliyekuwa anamfanyia bwana wake. Sasa kipindi Yesu ameenda kula chakula cha mwisho na wanafunzi, inaonekana yule mtumwa hakuwepo wakati huo. Sasa ikambidi Yesu ajifanye kuwa mtumwa kuwatawadha miguu wale wanafunzi. Kuna baadhi walikataa, wakasema hapana, inawezekanaje? Lakini walikubali ili tu lile andiko liweze kutimia. Anashukuru sana. Labda ndugu Mgisha, kama unaniongeza katika sehemu hiyo.
Asante. Kwenye Biblia tunafundishwa kwamba kanuni ya nani ni mkubwa ipo tofauti na wanadamu tunavyoichukulia. Sisi kwetu yule aliye mkuu tunamuona ni yule ambaye ana cheo, ana mamlaka, ana nguvu. Lakini Kristo anavyofundisha ni kwamba yule aliye mkuu ndiye mtumishi. Nakumbuka kauli ya mchungaji mmoja kwenye makambi, anasema kwamba ikiwa hautaki kuwa mtumishi wa watu, basi usitamani kabisa kuwa kiongozi. Na kuwa kiongozi ni kuchagua kuwatumikia wengine. Ndio Yesu alitufundisha kielelezo kizuri kabisa kwamba mamlaka tulionayo yanapaswa kutumika kwa ajili ya utumishi na sio kwa kitu kingine chochote kile. Lakini jambo jingine la pili ni ushirika. Ushirika manake Yesu aliwatawadha miguu, Petro alikataa akasema hapana, wewe ni mwalimu wangu, mimi ndiye nilipaswa kukuosha miguu. Yesu akasema nisipokutawadha miguu wewe hauna ushirika na.
Naam, yeah.
Ndio, kwa sababu ni kwamba kile kitendo cha kunyenyekesha na kumuosha mwenzako miguu kinakufanya ujihisi kabisa kwamba wewe na yeye mnalingana. Yaani mnaweza mkakaa sehemu moja mkajadili kitu fulani, mnajionyesha kuwa ni familia, maana ni kitendo cha unyenyekevu. Ni kwamba tunapokifanya katika siku zetu za leo kinatuelekeza kwamba sisi wote ni wamoja na sote tuna ushirika, sote ni washirika katika safari ya kwenda mbinguni. Asante.
Nashukuru sana kwa mchango huo. Labda sasa unapoenda kuzungumzia pia katika sehemu hii, ni hakika nitakuja tena. Tumeshaona vielelezo alivyowapatia na hii ni ahadi ambayo anaitoa kwa wanafunzi wake. Ili somo hapa linatufundisha nini?
Kwanza kabisa tunaelezwa kwamba hii neno ni hakika nitakuja tena, kwa ilivyoandikwa katika grama za Kiyunani imeandikwa katika wakati uliopo kwamba ninakuja, lakini ile wakati unaonyesha kwamba ni wakati uliopo ujao, kwamba kitu ambacho hakijatokea kinazungumzwa kana kwamba kimetokea tayari. Yaani ni kwamba ni uhakika kiasi gani kile ambacho kinaandikwa. Kwa hiyo Yesu anaposema kwamba hakika nitakuja tena, utaona kwamba Yesu anapowafundisha katika hili somo ambalo tunasoma hapa ni kama anatoa hotuba ile ya kuhitimisha. Pale kwenye utangulizi unaonyesha kwamba ninafananishwa na hotuba ya Musa alipokuwa anawaaga wana wa Israeli kabla aende kufa. Ninafananishwa na hotuba pia kama ya Daudi wakati anamwachia Sulemani, ni kama ni ya kuaga.
Suleiman.
Kwa hiyo sasa mtu ambaye anategemea kwamba wataendelea kuwa naye ni ghafla tu anaanza kuambia maneno ya kuaga. Kwa hiyo ndio maana utashangaa wanaanza kumuuliza kwamba bana, wewe unakwenda wapi? Ndipo baadaye kwenye sura ya 14 wanaanza kuambia kwamba mimi nakwenda kwa Baba.
na kule ni kwenu. Hakika nitakuja tena. Yaani ni hakika atakuja. Na kama tulivyosema kwamba ni wakati uliopo ujao, yaani kitu ambacho hakija kuwepo tayari ni kana kwamba kipo. Kwa hiyo ni hakika amekwenda, ni hakika atarudi. Na kitu kingine ambacho tunaweza kusema hapo ni kwamba Yesu alikuwa anakabiliana na hofu zao, kwa sababu wakati anawapa zile hotuba za hitimisho walionekana, alitabiri kwamba watakuwa na hofu, na zile hofu zisingekoma kama hakuna matumaini. Kwa hiyo Yesu alikuwa anawapa matumaini kabisa kwamba ninyi msiogope, mimi licha ya kuwa nitatengana pamoja na ninyi kwa kitambo, lakini ni hakika, yani ninakwenda na ninarudi. Na hili tumaini utaliona pia anatembea nalo hata Paulo katika ile kitabu cha Wakorinto anapozungumza kwamba hata wale walio hai watanyakuliwa. Anasema ile asemi hata walio, yani na yeye anajiweka na sisi tulio hai. Inaonekana kwamba lile wazo lilikuwa linaishi bado, kwamba huyu amekwenda, lakini muda si mrefu anakuja kutuchukua. Kwa hiyo ingalipo ahadi hii kwamba Yesu amekwenda na atarudi kutuchukua. Usiwaze kwamba ni muda kiasi gani umepita. Anavyohesabu Mungu sivyo unavyohesabu wewe. Huenda miaka yako 100 kwake ni masaa tu. Kwa hiyo wewe wakati unasema mbona amekawia, yeye anasema huyu mwanadamu mbona anakawia kutubu? Fanya toba ya dhati leo, mpokee Kristo, anarudi upesi kutuchukua.
Asante sana. Ulipozungumzia hapo, Biblia imeweka wazi miaka 1000 kwa Mungu ni sawa na siku moja. Kwa hiyo unaweza mpenzi mtazamaji ukasema mbona anachelewa? Toka alivyosema anakuja kipindi kile alivyokuja Yesu ni miaka 2000 imepita. Lakini hakuna, kumbe ni siku mbili.
Siku mbili tu. Nakuta wewe umeishi siku chache tu hata.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji upate hakika kwamba ni hakika anakuja tena. Ndugu Martin, hapa uthibitisho huu na uhakika huu wa kurudi kwa Yesu unatupa matumaini gani leo sisi?
Asante sana. Uthibitisho huu kwanza unakuja mara baada ya wanafunzi wake kumuuliza kwamba tunaweza kuambatana na wewe. Yule alikuwa ni Petro, alimwambia Baba, tawezaje kufika huko? Nipo tayari kufa ili niweze kufika huko. Ndipo sasa Yesu anajibu kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Baba, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, na kwenda kuandalieni ninyi ili nilipo mimi nanyi muwepo. Kuna vitu vikuu vitatu ambavyo tunaviona katika ahadi hii ya Yesu aliyoipata. Kwanza, anaanza kutuliza ghasia au kutokuelewana kulipo kuwepo kwamba msifadhaike. Inaonyesha kwamba ahadi hii inakuja mara baada ya kuwa na wasiwasi, kuwa baada na mashaka na maswali kwamba anavyoondoka tutakuwa naye tena, nafasi yetu ya utumishi wetu ya wanafunzi wetu itakuwaje, kwamba Ukristo wetu baada ya kumfata Bwana tutakuwaje pale baadaye. Anaanza na msifadhaike. Hivyo anasawazisha mashaka yote, wasiwasi wote, kisha ndipo anakuja kutoa hii ahadi ya kwamba ninarudi. Kwa hiyo ahadi hii kwanza ina udhihirisho na ina uthibitisho, inatambua kabisa kuna wasiwasi, kuna kuhoji kwa ukawia kwake kama tulivyoona hapo awali kwamba itakuwa lini. Kwa hiyo baada ya kusawazisha sasa hayo mashaka uko kuhoji wa wasiwasi, ndipo inakuja ile ahadi. Na kitu cha pili ambacho tunakipata katika ahadi hii au uthibitisho huu ni kwamba ndilo tumaini pekee la Wakristo, kwamba pasipo marejeo ya Yesu mara ya pili, hata ile dhabihu ya kufa kwake pale msalabani ingekuwa bure. Hivyo udhihirisho utakuja mara baada ya Yesu sasa atakavyokuwa amekuja. Na kitu cha tatu ambacho ahadi hii inaweza kutupatia ni kwamba wakati ujao unaanza sasa, yani the future is the present. Kama alivyosema tafsiri na mchambuzi wa awali kwamba kauli ile ni wakati ujao uliopo, kwa maana ya kwamba sasa Kabla hatujafikia kule, lakini tunaweza kuona kitakachokuwepo pale baadaye. Kwa hiyo ni ahadi ambayo kimsingi imegusa katika nyanja zote za Ukristo na msingi au ule muhimili wa Ukristo wenyewe. Kwa hiyo neno la uhakika katika hii hakika nitakuja tena ni kwamba kwanza inasawazisha wasiwasi, mashaka, hofu, kuchelewa, kukawia, na pili ndiyo inaonyesha ni kwa jinsi gani sasa Ukristo msingi ambao Bwana mwenyewe aliuanzisha utatamatishwa. Na mwisho ni ya kweli na ya hakika, kwani tumeanza kuishi kuanzia sasa mpaka pale atakapokuja. Asante.
Ndio.
Nashukuru sana. Nawashukuru sana wachambuzi wangu kwa uchambuzi huo katika sehemu hii. Ni hakika nitakuja tena. Kuna watu ambao hawaamini ahadi hii ya kurudi kwa Kristo. Kwa akili za kibinadamu tunaona kwa nini amechelewa? Anasema anakuja, ndio maana hata mtu ukiwa unatoka unaambia anakuja, akamwambia kwa Yesu. Toka alipoenda akasema anakuja, hajarudi.
Hajarudi.
Kwa hiyo wewe usio hivyo. Kwa hiyo tunaona ni mambo mengi yanayoendelea katika ulimwengu wa sasa, mpenzi mtazamaji, lakini tuwe na tumaini kwamba hii ahadi ni hakika itatimia, na yeye mwenyewe ameithibitisha alipokuwa na wanafunzi wake. Tuendelee sasa mbele, ndugu Mgisha, hapa tunaona wakati anaendelea kuwa na wanafunzi wake anaendelea kuwapa misamiati na mambo wasiyoyaelewa.
Ndio.
Anakuja tena kusema mimi ni njia, kweli na uzima. Hivi mtu akikwambia tu katika hali tu ya kawaida kwamba unataka kwenda sokoni, mimi ni njia, hivi unaweza kumuelewaje hapo? Karibu.
Asante. Na ukitaka kulielewa hili sehemu kwanza inabidi uisome ile Yohana 4:5 na 6. Naomba niisome. Anasema hiye ni fungu la 4. Yesu anasema kwamba nami niendako mwaijua njia. 5, Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? 6, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Katika hichi kipengele cha kwanza hapa tutaangalia hii njia. Alipozungumza kuhusu njia alizungumza nini? Baada ya kuwa amewapa ile ahadi ya kwamba nitakuja. Sasa akawaambia kwamba anakwenda, na anakokwenda sasa anasema yeye ndiyo njia ya huko anakokwenda, na anawaambia hawa kwamba nyinyi mnaijua njia. Sasa shida ikawaja kwa Tomaso. Yeye Tomaso alikuwa ni mtu ambaye haelewi, anauliza kwamba hatujui unakokwenda, moja. Mbili, tunaijuaje hiyo njia? Ndipo Yesu akaja kumjibu kwamba mimi ndiye njia. Yaani ni sawa na kusema kwamba kule kufika mbinguni ni kwa kupitia kwa Kristo. Kama tulivyoona fungu linasema kwamba hakuna aliyewahi kumuona Mungu ila Mungu tumemfahamu alivyofunuliwa na Kristo.
Pitia.
Kwa hiyo yani kiunganishi pekee cha kutuunganisha sisi na mbingu ama na Mungu mwenyewe ni Kristo. Kwa hiyo mtu yeyote hawezi kumfikia Mungu isipokuwa amepita kwa Kristo. Chukua mfano rahisi. Unapomaliza kuomba unaweka kwa jina la Yesu. Sasa kwa jina la Yesu ni nini? Kwa nini unaitokeza kila mwisho wa ombi lako? Sio chorus ya maombi, lakini ni kwa sababu ni kwamba ndiyo njia ya kufikisha maombi yako kwa Kristo. Ndipo Yesu anasema kwamba yeye ni njia ya kumfikia Mungu. Mtu yeyote anayehitaji kumfikia Mungu ni lazima apite kwa Kristo.
Apite kwa Kristo.
Yaani ni lazima. Na sisi tunamfahamu Mungu kupitia alivyofunuliwa na Kristo. Ndiyo sababu Yesu akawa anawaambia kwamba ninakwenda kwa Baba, naye ni Baba yenu, na nyinyi mnamjua na mmekwisha kumuona tayari. Kwamba ukisha walivyokaa na Kristo walikuwa tayari imefunuliwa sura ya Mungu. Kwa hiyo tukitaka kumfahamu Mungu tunajifunza kwa Kristo, na kupitia Kristo ndipo kila kitu kinakuwa na maana. Sikiliza, kwenye maisha haya ukimwondoa Kristo, maisha yanakosa maana kabisa. Fikiria, unazaliwa, unaishi, unateseka duniani, unakufa, unapotea, alafu hamna kinachoendelea.
Sahihi. Bila tumaini.
Maisha yangekosa maana kabisa. Lakini kwa sababu yupo Kristo, hapa kila kitu sasa kinakuwa na maana.
Kwamba kwa nini tunaishi mpaka hivi ni kwa sababu ya dhambi, lakini je, tutaishi hivi mpaka lini?
Mm. Mm.
Ni kwa sababu Kristo alikufa msalabani na ni hakika atarudi. Kwa hiyo mtazamaji, nipende kukusogeza karibu sana na Kristo ambaye ni njia ya kwenda mbinguni.
Mm. Mm. Mm.
Ikiwa una nia ya dhati kabisa ya kumfikia Mwenyezi Mungu katika maisha yako, pita katika njia ya Kristo na utakuwa salama.
Mm.
Asante.
Asante sana. Na hata tunaambiwa hapa kwamba yeye ni njia na bila yeye ufahamu wetu ni mfinyu, wala hatuwezi kuelewa chochote kile. Nashukuru sana kwa ufafanuzi huo wa Yesu ndiye njia na kwa jibu hilo la Tomaso alilomuuliza Yesu, hatujui unakoenda, sasa sisi tutaijuaje hiyo njia? Na Yesu akampitisha vizuri kabisa. Lakini ukiachana na Tomaso, bado tunakutana pia na mwanafunzi mwingine hapa, Filipo. Naye alikuwa pia na mashaka, ndugu Martin. Hapa tunaona Yesu aliondoaje ile kutokuelewa kwa Filipo, maana alikuwa na shida, anataka kumuona Baba. Yesu alikuwa na majibu gani kwake? Karibu.
Asante sana. Mwanzo anajitambulisha kwamba mimi ndimi njia. Sasa swala linakuja, je, njia hiyo tutafikaje? Tutaitumiaje kufika huko ulipo?
Kwa Baba.
Niruhusu tu nikusomee Yohana katika hiyo Yohana 14 fungu la 6 ambalo Yesu sasa anasema mimi ndiye njia. Swala linakuja kwamba fungu la 7 anasema kama mngalinijua mimi mngalimjua na Baba, tangu sasa mnajua tena mmemuona. Alafu sasa kipengele ambayo ndiyo changamoto inakuja sasa. Filipo akamwambia, Bwana utuonyeshe Baba yatutosha. Ehe, utuonyeshe. Yani baada ya kujua sasa njia ni wewe, basi kupitia wewe sasa hebu tuonyeshe huyo Baba ni yupi.
Ndio.
Na nimependa Yesu alivyojibu katika fungu linaloendelea, anasema kwamba Yesu akamwambia, mimi nimekuweko pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Kumbe tafsiri ya moja kwa moja ambayo Yesu anaitoa kwa Filipo ni kwamba yeye mwenyewe, kumbe mtu aliyekuwa naye kwa kipindi chote ndiye Baba mwenyewe, anayetaka kumuona.
Na anayetaka kumuona
Kwa hiyo kiu yote ambayo walikuwa nayo huko awali huenda ilikuwa imekwisha kidhiwa, sema bado alikuwa hajatambua. Sasa jibu la Yesu katika yeye ndiye njia ya kuelekea kwa Baba inatoa tu mtazamo ya kwamba kumbe sasa hata huko njia hiyo, njia ambayo tunaipitia kumfikia Baba, tayari tupo hatua moja kwa Baba.
Tupo karibu.
Kitendo cha kuweza kumfahamu Kristo, kitendo cha kuweza kumtumia yeye kama njia, tayari tumekwisha kumfikia Baba. Na kitu cha pili ambacho nimependa katika majibu haya ya Yesu kwa huyu Filipo ni kwamba si rahisi kuielewa hiyo njia, jambo ambalo hata sasa linatutesa. Tumekuwa tukijiuliza kivipi Yesu anakuwa njia wakati wanafunzi wake walikuwa naye kila siku, na kivipi sasa tunaweza kumfikia Baba? Na mwisho anakuja anasema kwamba matendo yanaongea zaidi ya maneno. Hii ni falsafa hata katika maisha ya leo tuliyokuwa nayo kwamba watu hawasikilizi, hawakuamini kupitia kile unachokisema peke yake. Watatamani utende kitu ambacho kitawaonyesha kwamba wewe ndiye. Na hiki kitu Yesu alikifanya katika fungu lile la 11, hiyo hiyo Yohana ambayo tumeisoma. La 11 anasema kwamba mnisadiki ya kwamba mimi ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe.
Ndio.
matendo aliyoyafanya.
Wale walikuwa wanafunzi, walimuona. Wanadamu wa sasa tunasoma katika vitabu hivi, tunaona matendo aliyoyafanya, na kupitia matendo hayo tunasadiki ya kwamba hakika wewe ndiye, na kupitia huko sasa ndipo tunaweza kumwendea Baba. Hivyo basi kwa kazi ambazo alizifanya ambazo sisi leo tunazipata kupitia maandiko zinatosha kabisa kuweza kumdhihirisha kwamba njia ya kwenda kwa Baba alikuwa ni Kristo, na Njia hiyo hiyo ya kumfikia Baba ina hatua moja mbele kabla ya kumfikia Baba mwenyewe. Asante.
Nashukuru sana, umezungumza vyema kabisa kwa mashaka haya waliokuwa nayo wanafunzi. Mpenzi mtazamaji, huenda na sisi tunayo leo. Tuna mashaka na huyu Kristo tunayemtumikia, hatuamini, lakini anasema tuangalie hata zile kazi alizozifanya. Mpenzi mtazamaji, kufikia sasa hatua hii tupate mapumziko mafupi, tutarejea kwa ajili ya kuendelea na mwongozo wetu. Baki nasi. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe tena katika mwongozo wetu huu. Tumerejea, tunashukuru kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Sasa tunaendelea katika siku zinazoendelea hapo katika mwongozo wetu huu kwenye somo zuri kabisa linalosema njia, kweli na uzima. Kuna baadhi ya vipengele mpenzi mtazamaji tulishavitazama. Sasa tunaendelea mbele, ndugu Mgisha hapa. Sasa siku hii ya Jumatano inaelezea mimi ndimi kweli. Hapa tumekutana na mimi ni njia. Tumeiona njia kwa upana wake, lakini tena tunakutana mimi ndimi kweli. Hii kweli ni nini ambayo Kristo alikuwa anazungumzia?
Na mimi ndimi kweli. Anapozungumzia kweli hapa, kitu cha kwanza mwandishi ameturudisha katika lile neno, hapo mwanzo kulikuwako na neno. Anasema ile neno, ile logos ndio pia inatumika pia hapa kwamba Kristo ndiye kweli. Yaani yanaweza yakazungumzwa maneno mengi ambayo huenda anawapa matumaini watu, lakini neno lililo la kweli ni Kristo. Anatoa mfano kwamba jua huwa likiwaka ndipo tunaweza kuona kila kitu katika uhalisia wake. Huenda ukitizama usiku unaweza ukatizama ili gari ukaliona kama ni kisiki cha mti, lakini jua likiwaka ukauona mwanga unatambua, aha, kumbe hili ni gari, kumbe hili ni jengo. Kwa sasa Kristo ni kama mwanga unaomulika ambao kupitia ule mwanga sasa sisi tunapata kuona ulimwengu katika uhalisia wake. Kwamba ukimuondoa Kristo kila kitu kinakosa maana. Tumezungumza hapo awali kidogo. Ndio. Kwa hiyo Kristo ndiye kweli, yani yeye ndiye mwanga unaomulikia kuona kila kitu katika uhalisia wake. Maana ukiangalia kwamba mwanadamu ameishi ni kwa sababu ya yeye. Mwanadamu anapumua, anatembea, anarudi ni kwa sababu ya yeye. Mwanadamu atakuwa hai kwa sababu ya yeye. Kila kilichopo sasa hakipo tu kwa sababu yake, ni kwa sababu ya, yani kipo kwa sababu ya Kristo. Huu mti ambao unakutana nao nje au survive sio kwa sababu una mizizi mirefu. Hapana, ni kwa sababu ya Kristo anayeutegemeza. Sisi hapa hatuishi kwa sababu labda tunakula, tunafanya nini, kwa sababu ya Kristo. Yaani kila kitu ni Kristo, hakuna kitu pasipo huyu Kristo. Na anasema kwamba yeye ni kweli. Na anasema kwamba wako wengi ambao wanamlilia Mwenyezi Mungu wakiwa na hamu ya kumjua na kumfahamu, lakini huyu Mungu amefunuliwa kwa Kristo. Kwa hiyo tukimuona Kristo tayari tunapata picha kamili ya kwamba huyu Mungu yuko vipi. Katika Agano la Kale utaona kwamba wale watu wametembea wakiwa wanamfahamu Mungu kupitia kwenye amri 10, kwamba tukifanya hivi na hizi torati ndivyo Mungu alivyo. Ndivyo sababu walikuwa wanaweza wakampiga mtu mawe, mtu ambaye ametenda dhambi kwa sababu ya torati. Lakini pia walikuwa wanaweza hata kuoa wake wengi, yani ndivyo uelewa wao ulivyokuwa umefunuliwa. Lakini alipokuja Kristo akafundisha kwamba Mungu ni upendo, na akasamalize kabisa kwamba amri 10 za Mungu ni upendo. Mpende Mungu, mpende mwanadamu. Kwa hiyo sisi tunavyomuelewa Kristo sasa ni tofauti na walivyomuelewa wale watu wa Agano la Kale. Japo ni Mungu yule yule, kilichobadilika ni namna alivyojifunua. Kwa mimi ninapenda sana kuasisitiza kwamba huyu anayesema ndiye kweli, ndiye njia, ndiye uzima, huyu ndiye yule ambaye ni mimi niko, yani ndiye Mungu mwenyewe halisi. Na nipende kusihi sana mtazamaji kwamba Yesu, habari za Yesu sio kwamba ni stori tu fulani za kutunga, ni habari ambazo zina uhalisia kabisa.
Na huyu Kristo ndiye mwangaza ambao unatusaidia sisi kuelewa kila kitu tunachokiona leo. Mpenzi mtazamaji, nipende kumsisitiza kwamba ikiwa anachagua kitu cha maana katika dunia hii, amchague Kristo, kwa sababu akiwa na Kristo maisha yake yatakuwa na maana, na kila atakachokuwa akikifanya kitaanza kuwa na maana kutokea pale, na haitaishia hapo, ila itaenda mbali zaidi kwamba hata atakapokufa ni huyu huyu Kristo ndiye atakayemfufua kama tulivyoona katika somo la nyuma. Asante.
Nashukuru sana. Yaani umezungumza nikawa nasikiliza kwa makini sana hapo na nikaja kugundua kwamba unapozungumzia hii kweli hapa unazungumzia Yesu, Baba na Roho Mtakatifu, ambapo hii kwa umoja ndio tunakuja kusema ni kweli, maana huwezi kumzungumzia Yesu bila kumzungumzia Baba, bila kumzungumzia Roho Mtakatifu. Na hata pale Musa alivyoambiwa mimi niko, ni Yesu pia alikuwepo pale, ndiye mimi niko. Ninashukuru sana kwa uchambuzi huo mzuri kabisa. Labda ndugu Martin, kama una cha kuongezea katika sehemu hiyo.
Asante sana. Mimi ndimi kweli. Tuchukue mifano hii miwili. Mfano namba 1, jua. Sote tukitazama angani tunaona kitu ambacho ndicho tunasema ni jua. Tunaona mwanga unatoka, tunasema huu ni jua. Lakini jua hilo hilo hata tusipotazama angani, tukiangalia mbele tunaona nyumba, tunaona miti, tunaona nini. Lakini wakati wa usiku unapoingia pahali ambapo hakuna taa yoyote, giza, hatuwezi kuona kitu kingine. Na mfano huu unatufundisha nini? Mfano huu unatuambia kwamba kumbe Kristo ambaye ndiye kweli haitufanyi tu sisi tuweze kumtambua, lakini vile vile inatufanya tuweze kutambua maisha, kutambua asili, kutambua ulimwengu huu ulitoka wapi. Ndipo tunarudi pale tunaposema pale mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwa wa Mungu. Kwa hiyo hii kweli ipo ili kutuonyesha kwamba maisha yote haya, kweli hii ambayo tunaifahamu inagusa hata maisha yetu ya kila siku. Haishii tu katika kumfahamu Kristo, bali pia inatoa picha nzima ya maisha ya mwanadamu. Na kitu kingine tunachokuja kuangalia katika hii kweli ni kwamba mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Sasa kuna hatari vile vile tusipoipokea hii kweli. Kuna hatari katika kitabu kile cha Yohana fungu la 8 sura ya 8 na ile fungu la 47, mwandishi anajaribu kusema kwamba yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu, hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Kuna kweli ambayo ndiyo nuru na kuna giza ambayo ni uongo. Walio wa Mungu huyasikia yaliyo ya Mungu, lakini wale ambao bado wapo gizani bado wamefungwa wasiweze kutambua ile kweli. Na kweli hii inayozungumziwa hapa ni kwamba si sayansi ama si falsafa ama si mawazo ya watu ambao walikaa wakaunganisha nukta na kusema kwamba inakuwa hivi. Hapana. Kule mwanzo tuliona kwamba mimi Yesu mwenyewe amejieleza kwamba uzima una yeye, ufufuo una yeye, yeye ndiye mkate wa uzima, yeye ndiye njia. Hii inatoa taswira ya kwamba yote katika yote ni kwamba sayansi haitoshi kukidhi haja au hitaji la mwanadamu. Wakati sayansi inatuambia kwamba tunaishi kwa chakula, Yesu alikuja akasema mwanadamu hatoishi kwa mkate peke yake.
Mwanadamu hataishi kwa mkate,
Wakati sayansi inakuja inatuambia kwamba kifo ndiyo mwisho wa maisha, Yesu anatuambia kuna maisha baada ya hapa.
uzima wa milele.
Hivyo sayansi haitoshi kuelezea maisha ya mwanadamu, bali ni kweli yenyewe ambaye ndiye Kristo, ambaye ndiye Yesu. Na mwisho kabisa katika mimi ndimi kweli, mtangazaji umejaribu kugusia kwamba mimi niko katika haya yalikuwa maneno ya Mungu mwenyewe wakati Musa anakutana na kile kichaka kinawaka moto.
Mungu anasema kwamba mimi niko ambaye niko. Ehe. Na ukisoma vizuri katika ile Kutoka utaona ya kwamba Musa wakati anatembea tembea, malaika aliweza kumshukia, ndipo akaweza kuona kile kichaka kinawaka lakini hakiteketei. Hii inatuambia kwamba kumbe hata katika kuifahamu hii kweli tunahitaji msaada wa Mungu mwenyewe ili tuweze kutambua. Laiti kama Musa asingeonyeshwa asingelitambua, lakini kwa kuwa malaika alitokea wakati ule akamwonyesha kile kichaka, ndio maana akaweza kuona na akaweza kusikia sauti ya Mungu. Hivyo kwa mtazamaji, tunapomalizia hiyo kwamba mimi ni kweli, ni kwamba Kristo mwenyewe anatosha na amekuwa akijieleza kwa namna ambayo sisi tunaweza kumtambua. Tunapokataa au tunapokuwa wazito kukubaliana nayo, tunakwenda nje yake na tunaendelea kupotea katika giza au katika uongo. Hivyo tumkubali mapema ili ile nuru sasa, ile njia ambayo inaelekea katika uzima tukaweze kuipata. Asante.
Nashukuru sana sana kwa ajili ya mchango huo. Na hapa anasema Yesu sio tu mfano halisi wa ile kweli. Yeye ndiye kweli. Kweli sio dhana au muundo wa maneno, ni nafsi anapozungumzia. Lakini pia ni kwa njia ya Yesu aliye kweli kwamba tunaweza kuufasiri ulimwengu unaotuzunguka kwa usahihi, ni kupitia yeye tu. Sasa tunaendelea mbele na somo letu hili la juma hili, maandiko na kweli. Ndugu Mgisha, maandiko na kweli, karibu.
Maandiko na kweli. Hapa anaelekeza moja kwa moja katika vile vitabu ambavyo vimeandika kuhusu habari zake. Na katika kipindi hiki cha Yesu tunalizungumzia Agano la Kale. Na kabla sijaingia huko, nianzie kwenye kipengele cha mwisho cha somo hili tuje mwanzoni ili mtazamaji akapate kitu fulani hapa, kwamba kama alivyotangulia kusema mchangiaji wa kwanza kwamba sayansi huwa haiwezi kabisa kueleza kila kitu. Yako mambo ambayo mpaka leo sayansi haiwezi kabisa kueleza, lakini yameelezwa kwenye neno la Mungu. Kwa mfano, sayansi ina nadharia nyingi kuhusu ulimwengu ulitoka wapi, nadharia nyingi sana, lakini ukifuatilia kila nadharia huwa kuna wakati inafika sehemu inakosa pa kwenda. Kwa mfano, ukienda nadharia inayosema kwamba huu ulimwengu ulitokea na mlipuko, ule mlipuko ukatengeneza hivi. Sasa unakuja kuuliza ule mlipuko ulitokana na nini?
Ulitokea tu.
Amna. Ndio, ulitokea tu. Yaani ulitokea tu, haiwezekani.
Haileti mantiki.
Haiwezekani, ni lazima kuna ambaye alisababisha hata huo mlipuko wenyewe utokee. Ni nani? Umeona? Tunarudi pia kuna mambo ambayo sayansi haiwezi kabisa kueleza. Kwa mfano, mwanadamu anapokufa ni pumzi tu inatoka. Hasa kwa nini washindwe kuirudisha? Watu wamesoma mpaka leo haijawezekana. Ndio, watu wamesoma sayansi, wamesoma mwili wa binadamu kabisa, kila kitu, lakini mpaka leo haijawezekana kabisa kuumba kiumbe ambacho kina nyama hata kidogo, hata panya tu hajawezekana.
Na akatembea.
Ndio, wakitengeneza basi ni roboti. Sasa ni nini kinaeleza, kinaweza kutuweka wazi kwamba bana, haya tunayoyaona yanatokea kwa sababu ya nini? Yanatokana na nini? Ni maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu ndio kitu ambacho kinafunua kwa uzuri zaidi kwamba huyu kweli ni nani. Tunapotafakari hivi ni kwa nini sisi tunaishi leo, utagundua kwamba aha, ni kwa sababu kweli alituumba. Kwa hiyo sisi tunaishi ni kwa sababu ya kweli. Ndio anazidi kusema, anazidi kuelekeza kwamba Yesu alipokuwa hapa duniani, alipokuwa akiwafundisha wale watu, alipenda sana kurudi katika maandiko. Alimewarudisha katika maandiko mara nyingi, kama ilivyonenwa, kama ilivyoandikwa. Lengo lake lilikuwa ni kuonesha mamlaka ya neno. Neno la Mungu lina mamlaka makubwa sana, maandiko. Na ni kupitia kule Kristo amejifunua kwa wale watu wa zamani.
Na kwa sababu walikuwa wamesoma, ilipaswa kwao kuwa rahisi kwamba bana tuliona hivi kwa sababu tulifundishwa tangia hapo, basi tunachokiona sasa hivi ni hiki. Ndiyo sababu mpenzi mtazamaji, na kutolea mfano wale kipindi ambacho Yerusalemu ilikuwa inabomolewa, tunaambiwa katika Pambano Kuu kwamba wale wote waliokuwa makini, Wakristo makini, hakuna hata mmoja aliyekufa akiwa mle ndani, kwa sababu walikuwa tayari. Tushaambiwa kabisa, unajua kabisa kwamba aha, ukiliona hili basi tambua hiki. Sasa ukishakiona na unajua kabisa kwamba mpaka kimeweza kuwa ni kwa nini. Kwa mfano sisi tunahubiri leo kwamba utakapoiona ile alama ya mnyama imetangazwa, wewe salama yako ni kuchagua kwa upande wa Mungu. Sasa ikiwa utachagua kupotea, si wewe umeamua? Kwa hiyo neno la Mungu limefunua mengi kuhusu Kristo. Nikusihi sana mpenzi mtazamaji, iwe ni shauku yako kuendelea kila siku kujifunza neno la Mungu. Hata somo hili hili likija tena wiki ijayo, utagundua kwamba ni jipya, linakuja na vitu vingine vizuri. Hii ni uwezo wa ajabu ambao upo katika neno la Mungu. Soma neno la Mungu, litakusaidia kumuelewa Kristo na kusogea ndani kabisa na kumuona Kristo katika uzuri wake. Na utajifunza kwamba huyu Kristo ndiye njia moja, ndiye kweli na ndiye uzima, kwamba sisi hatujafahamu chochote kuhusu Mungu kupitia yeye. Kwenda kwa Mungu tunapitia kwake, tunaishi kwa sababu ya yeye, kila tunachokifanya ni kwa sababu ya yeye, na mwisho wa siku hakuna atakaye kuwepo isipokuwa ni Kristo amemfanya kuwa hai. Asante.
Asante sana, nashukuru sana kwa mchango huo mzuri kabisa na uchambuzi makini kabisa. Na kuna kesha nilikuwa nasoma wiki kadhaa inaelezea kwamba wakati fulani pale tunapoona hali imetulia ndipo mwisho unapokuja. Wakati watu wamesema Yesu haji, hata watu wengine wameanza kuwapotosha wengine, pale mtu anapoendelea kulima, pale mtu anapoendelea kutafuta elimu ya juu, ndipo mwisho unapokuja. Sasa tutajuaje mambo haya? Kwa kuchunguza maandiko. Maandiko ndiyo njia na mwangaza pekee wa kutuonesha ni wapi tulipo, tunaenda na tutakapofikia. Nashukuru sana. Ndugu Martin, karibu kwa nyongeza katika sehemu hii ya maandiko na kweli.
Asante. Unapoangalia kichwa cha somo kinavyosema maandiko na kweli, kuna mitazamo tofauti ambayo huenda hata unayenisikiliza au umekutana na mtu ambaye akiwa na mtazamo huo. Tunapoangalia katika Yohana 5 na lile fungu la 38, mtazamo ambao kimsingi umekuwa ukileta mkanganyiko, anasema kwamba wala neno lake hamnalo likikaa ndani yenu, kwa kuwa ninyi hammwamini yule aliyetumwa na yeye. Alafu anaendelea anasema hivi, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Hii Yesu alikuwa akizungumza na Mafarisayo, watu ambao kimsingi wamelisoma neno wakalielewa, na kitendo hicho kiliwafanya wao kuwa mbali na kweli, wakabaki katika maandiko. Sasa Yesu anakuja analeta uwiano sasa uliopo kati ya maandiko na kweli, ambaye ndiye yeye, kwamba hivi vitu vinategemeana, vinaenda sambamba. Wengine wameenda mbali zaidi wakabaki na Agano la Kale. Unapo katika nchi za Kiyahudi hata leo kuna baadhi ya watu hawaamini katika Agano Jipya, wamebaki na Agano la Kale. Sasa Yesu anakuja analeta ule mzani uweze kuwa na uwiano, ndipo anapokuja anaoanisha sasa kwamba maandiko na kweli. Kumbe maandiko hayo katika fungu hilo hilo tulilolisoma ndiyo yanayomshuhudia, lakini maandiko hayo hayo sasa ambapo yakiwa hayana muunganiko na Kristo hayatoshi kumpatia mtu uzima wa milele. Hivyo basi sisi tuyachunguze maandiko, tuyasome, lakini tumsome na yule ambaye ameandikwa katika maandiko hayo, ambaye ndiye Yesu mwenyewe. Biblia unavyokuja kuiangalia Ni miongoni mwa vitabu ambavyo vimeuzwa nakala nyingi sana, ndicho kitabu kinachoongoza. Na hii inatoa tafsiri gani? Hii inatoa tafsiri ya kwamba neno hili limesambaa sana ulimwenguni, lakini neno hili sasa ili liweze kuwa na faida katika maisha ya mwanadamu lazima liwe na muunganiko sahihi katika ile kweli ambayo tuliiona, ambaye ndiye Yesu Kristo. Na katika kipengele hicho ninapokuwa nikimalizia ni kwamba uzima huu wa milele sasa na maandiko na kweli, hii inatupasa sasa sisi, inatoa wito kwetu sisi sasa kwanza kushikilia neno ama maandiko. Imeandikwa, imenenwa, Torati ya manabii. Haya yalikuwa ni majibu ya Yesu alipokuwa akijibu baadhi ya majaribu ya yule mwovu. Maandiko yana nguvu ya kuweza kushinda majaribu yote. Maandiko hayo hayo yana nguvu ya kuweza kutupatia tumaini. Maandiko hayo hayo yanaweza kutupatia uzima na kututia moyo hata tunapokuwa tumekata tamaa. Lakini mwisho wa yote sasa, maandiko haya ambayo yanamfunua Mungu mwenyewe yanapaswa yaweze kuunganishwa ili yaweze kushuhudia sasa kweli ambazo zimo ndani yake. Na ndiyo maana tunapokuwa tukisoma neno tunaomba msaada wa Roho Mtakatifu ili tuweze kuelewa maandiko yanachotupasa. Hivyo ninapokuwa nikitamatisha, mpenzi mtazamaji na mtangazaji, ni kwamba maandiko na kweli ni kitu kimoja. Maandiko yameishuhudia kweli, kweli ikathibitisha maandiko. Hivyo kwa umoja huo ndipo sasa litakuja litatimia lile neno ambalo Mungu kupitia Kristo mwenyewe alisema, mimi ndiye njia, kweli na uzima. Asante.
Nashukuru sana kwa uchambuzi huo mzuri kabisa, na tunaona maandiko pekee hayatoshi. Maandiko pekee hayatoshi bali kwa Kristo. Na hapa tunaona kwamba maandiko ni ufunguo unaofungua milango, nuru inayofanya tuweze kuona, lakini maandiko bila hayo tungekuwa gizani. Tusingejua kuhusu kuwepo kwa Mungu, tusingejua ulimwengu uko wapi, tusingejua chimbuko letu ni nini, tusingejua maana ya uhai, lakini pia tusingejua masuala ya wakati ujao. Haya yote tumejua kutokana na maandiko yamefunua. Lakini hayo tu hayatoshi kutufanya sisi tupate uzima wa milele, na ndicho Kristo alichowaambia Mafarisayo wakati ule. Wanachunguza sana maandiko lakini hawamwamini yule aliyenenwa. Musa amenena habari zangu na mkamwamini. Kwa nini msiniamini mimi ambaye Musa alininena pale? Kwa hiyo tujihadhari sana mpenzi mtazamaji, tuchunguze maandiko lakini tuwe na muunganiko na Kristo. Hapo ndipo tutakapoweza kuifikia ile kweli ambayo Mungu ameikusudia. Nawashukuru sana. Tunapoelekea sasa mwisho wa mwongozo wetu huu wa somo hili la 10, niwakaribishe tu kwa maneno machache. Ni kitu gani sasa matumizi maishani ambacho mpenzi mtazamaji anaweza kutoka nacho katika somo la juma hili? Karibu ndugu Mgisha.
Asante. Katika mfululizo wa masomo hili, somo lililopita wiki iliyopita na wiki hii, tunamuona Yesu akizungumza kuhusu yeye mwenyewe. Huko nyuma ishara zake ndizo zilikuwa zikisema, lakini hapa Yesu akazungumza. Kwa hiyo Yesu aliponena, alinena kitu ambacho ni cha msingi kabisa kwa kila mwanadamu kukifahamu. Mimi nipende kumtoa wito kwa mtazamaji, ikiwa bado hajamwamini huyu Kristo, asichelewe hata kwa dakika moja zaidi kutokumwamini, akapate kukubali na kuungama na kumwamini huyu Kristo. Ni kweli kabisa kwamba huyu ndiye njia, ni kweli kabisa kwamba huyu ndiye ile kweli, na ni kweli kabisa kwamba huyu ndiye uzima. Na jambo la mwisho kabisa naloomba kwa mpenzi mtazamaji ni kwamba kila siku utenge muda wa kujifunza kuhusu Mungu. Uelewa wa Mungu ni mpana sana kiasi kwamba hakuna hata mmoja amewahi kuelewa. Jiulize, mitume walikaa na Kristo mwenyewe, walikaa na kweli mwenyewe, walitembea naye kila siku, lakini mpaka inafika mwisho Kuna mambo walikuwa hawayaelewi. Lakini vipi kuhusu mimi na wewe ambaye tunaamka kila siku tunakwenda kwenye shughuli zetu, tukipata muda basi ni kidogo kusoma neno, na pengine ni mpaka Jumamosi kwenda kanisani. Je, sisi tunahitaji juhudi kiasi gani kumfahamu huyu Kristo? Tenga muda, soma neno la Mungu, litakuweka huru na utapata uelewa mpana zaidi kuhusu Kristo na tumaini lako litakuwa thabiti. Mungu akubariki sana.
Shukuru sana, umekumbusha kitu kizuri kabisa. Mitume walikuwa naye siku zote zile alivyoanza hata huduma miaka 3, wanatembea, wanakula wote, yaani mpaka mwingine alikuwa analala kifuani pake, mwanafunzi anayependwa zaidi. Lakini walikuwa na mashaka, lakini walikuwa wanatakiwa kuendelea sana kujifunza. Na hata Mungu anawaambia anapoondoka kipindi kile, Yesu anasema sitawaacha peke yenu, nitawaletea msaidizi ambaye atakuwa ni Roho Mtakatifu. Huyu ulimwengu unaweza usimwamini kwa sababu hawatamuona, lakini nyie mtamwamini kwa sababu anakaa ndani yenu. Hayo yalikuwa ni matumaini makubwa kabisa. Sasa habari gani sisi leo? Hatujakaa na Yesu, hatujamuona. Kwa nini hatuna ile moyo wa kusema tuendelee kumjifunza? Yaani Yesu hajawahi kueleweka hata siku moja. Huwezi kusema sasa nimekaa nikamuelewa Kristo, hapana. Inatakiwa mpenzi mtazamaji tuendelee kujifunza zaidi kila siku panapoitwa leo, ili tuweze kupata uelewa mpana kuhusiana na hii kweli na uzima. Karibu ndugu Martin uweze kuambia wapenzi watazamaji wanatoka na nini katika somo la leo kulitumia maisha.
Asante sana. Napenda nitoe wito kwa watazamaji ambao wamesikiliza katika Njia, Kweli na Uzima, niwatie moyo kwamba wale ambao tayari wamekwisha kumpokea Kristo sasa ambaye ndiye njia, washikilie imara njia hiyo walioipokea, na wale ambao bado huenda walikuwa wakijiuliza kwamba njia hii itatufikisha wapi, niwatie moyo tu na niwatie shime kwamba njia hii ni kweli na hakika. Wafanye uamuzi mapema waweze kumchagua Kristo aweze kutembea nao. Na ninapokuwa nikimalizia katika zile mimi ambazo Yesu mwenyewe alizisema, ni kwamba katika njia ambayo wewe umechagua kuipitia ambaye ndiye Mungu, hapa katikati atakupatia nuru katika maisha yetu. Utapokutana na giza, utapokutana na kukatishwa tamaa, maradhi, magonjwa na nini, Kristo atakuwepo kwa ajili yako. Lakini vile vile mlango utakapoelekea ni kwa Baba ambaye ndiye uzima wa milele. Lakini vile vile Kristo huyu huyu anatoa uzima baada ya maisha haya. Hivyo tufanye hima, tushikilie thabiti kile ambacho tumekwisha kukiona kwamba kwake yeye kuna maisha, kwake yeye kuna kila kitu. Na kwa kufanya hivyo basi tutaweza kupata mema yote ambayo aliweza kutukusudia kwamba atarudi kutupatia makao nasi ili alipo yeye na sisi tuwepo. Asante sana.
Nashukuru sana kwa uchambuzi huo mliouonesha katika somo hili la leo. Ni hakika mmechambua vizuri kabisa, na mimi mpenzi mtazamaji kuna kitu ambacho amekipata. Niwashukuru sana, karibuni tena wakati mwingine. Basi tunapohitimisha kipindi hiki cha juma hili na somo hili zuri kabisa, nipende kumkaribisha ndugu Mgisha aweze kutufungia kwa ombi. Karibu.
Basi na tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana kwa kuwa umetupatia nafasi tena ya kuketi hapa na kuchambua kuhusu kile ulichotamani tuwaambie wapenzi watazamaji. Mwenyezi Mungu, maneno haya yatakapotua katika masikio ya msikilizaji na mtazamaji yakapate kumbadilisha, na cha zaidi yakapate kumsogeza sana karibu na wewe uliye njia, kweli na uzima. Na hatimaye Mwenyezi Mungu, baada ya maisha yote ya duniani yenye changamoto, vikwazo na uchovu mwingi sana, tukapate kupumzika kwako na tukapate uzima wa milele. Kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Mpenzi mtazamaji, ombi hilo linatufikisha mwisho kabisa wa vipindi hivi juma hili. Nikukaribisha katika kipindi kinachofuata, na ikiwa ndio kwanza unatufuatilia, usisite kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ukisubscribe, kulike na kushare pale. Tunapatikana kwa jina la BW Media.
Tuko Instagram, YouTube pamoja na Facebook. Mwisho wa kipindi hiki ndio maandalizi ya kipindi kijacho. Usisite kuwa pamoja nasi katika kipindi kinachofuata. Ulikuwa nami mtangazaji wako Miriam Esau. Karibu tena wakati mwingine. Kwa heri.
BWTV, BWTV.